Karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino. Tunakutana pale pale kila siku na kila wasaa, na natumai uko na afya njema na uzima tele, na enjoy kwa sababu ukiwa na furaha mimi ndo furaha yangu pia. Leo nitakuwa na bonge moja la exclusive interview na bonge moja la superstar kutokea nchini Tanzania ambaye amefanya kazi nyingi sana kubwa na nzuri, na vitu vizuri ni kwamba Mikono Salama pekee ndio inakudondoshea exclusive hii hapa. Naitwa Temperature Tatino. Asante sana, endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho.
Pojipa moyo kwake nimefika, sikuwaza tachoropoka, kumbe muda wote gharika laweza kutua.
Naam, na kama nilivyokuambia niko na bonge moja la star. Mambo vipi?
Yeah, fresh kama kawa temperature.
Mimi nakufahamu vizuri sana since unaanza mziki. Kwa faida ya watazamaji wengine, ungewatajia jina la Nida, alafu pia na jina ambalo unatumia kwenye kazi zako za sanaa.
Na ndio. Bwana, jina langu la Nida Rashidi Idi Ngole, jina langu la IG Almandra_TZ, Mandra_TZ, YouTube Mandra_TZ.
Ndio.
Jina langu ambalo natumia kwenye industry ya muziki nimeingia nalo rasmi Almandra. Yeah, thank you.
Almandra. Sasa Almandra, watu wengi sana kazi za mziki wanaanzaga still wako wadogo na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako mziki ulianzia wapi yani?
Yeah, sure. Muziki kabla ya kuingia kwenye industry nilikuwa na talent tangu nipo young talent.
Ndio.
Nakumbuka ni perform show ya kwanza, ni perform darasa la kwanza, nilikuwa mdogo sana.
Ndio.
Nilipenda tu nikaenda kwenye party vya watoto, nilikuwa na perform na tunzwa nini, nilikuwa na enjoy.
Ndio. Ndio.
Kwa kila ninapozidi kukua nazidi kujiongeza pia katika uandishi, ufundi, mpaka nikapata nafasi pia ya kupata management, na mshukuru Mungu nikaanza kufanya kazi yani official rasmi muziki.
Ndio. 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 Na tangu umeanza kufanya official, ngoma yako hii pia ni uliingia nayo sokoni?
Yeah. Official naweza kusema kwa ambao wananifuatilia sana, naweza ngoma inaitwa Nifedede, Nifedede ya Fedede, nikaja na Jojo, nikaja nikatoa mwaka 2020 Salama.
Ni Fedede, kuna Jojo, ndio, Salama,
Ya Salama ndo ambao umeanzisha mwaka 2020, nikaanza na Salama.
ndio.
Yeah.
Katika ngoma zako zipi hizo zote, yani unazingatiaga kitu gani katika uandishi wako?
Ngoma kali sana. Mimi audition nazingatia sana ujumbe, message, melodies, napangilia vipi mtu yani apende.
Ndio.
Mimi kitu nachokisia sio kwangu, nataka pia shabiki yangu pia enjoy, I feel and wow, amazing.
Ndio. Ndio.
Kwa na tumia
Moja kati ya ngoma ambayo ina trendi kwa sasa Salama, na katika hiyo ngoma umeimba kwa hisia sana, na kitu ulichokiandika mule ndani ni kina relate au kina reflect jamii.
yeah, wow. Jamii ya sure.
Ilikukuta mpaka ukaandika mapenzi akakuumiza vile, ama ulijikuta tu unaandika?
Hapana, unajua music is it's all about feeling.
Ndio. Ndio.
Ni hisia, na kusanya matukio ambayo wanangu yamewakuta kina brother Diki, kina brother nani, kwa nikiunganisha matukio ambayo yamewakuta na najikuta na toa nyimbo nzuri, kwa sababu ni msikivu sana wa watu bana, na hiki na hiki, kwa automatically tu ngoma hii kaja rasmi Salama kama Salama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Na katika ile ngoma ya Salama kwenye video kuna shoti umelewa unadondoka magetini, mlinzi anakupush.
Yeah. Yeah.
Zile ni creativity zako au director ndo alitaka iwe vile?
Ule ni ushirikiano baina yangu mimi na director.
Mike fuck up.
Ule ni ushirikiano baina yangu mimi na director official, ndio tuliamua tufanye hivi hivi hivi, tuliunda kitu kile kikaja kuwa kizuri zaidi.
Ndio.
Yeah.
Na apart from Salama, kuna kazi nyingine yoyote ambayo tutarajie kubwa? Na of course jina lako limeshakuwa, umeona, collab yoyote kutoka ndani ya Tanzania na msanii yoyote mkubwa?
Yeah, I know. Yeah, I know. Yeah. A part of Salama nimechanga ngoma kama mbili hivi.
Ndio.
Back to back Chipolopolo, nikaja kuachia Tele ambao nimemshikisha my blood brother from Comorian Ibu Black. Chi kanifanyia maonyama sana kwenye ngoma, kaniulia sana bro. Natarajia kutoa ngoma nyingine kali huu mwaka, ujue mwaka sio mdogo kwangu, mwaka ambao nitafanya mabadiliko kwenye game Bongo Flava.
Ndio. Ndio. Ndio.
Upcoming artist ambao upo juu wajipange sana na mengi sana ya kuja kuyafanya. Nimepania sana Nisiongee sana. Vingi sana vikubwa ya.
Wasanii wengi wenye umri kama wako wakishakuwa mastaa tayari wanaonekana kwenye media, wana of course automatic na you are so handsome, mademu wanakufuata na vitu kaa hivyo, wanashindwaga kujizuia, matoto mengi na stuff and stuff like that.
Yeah. Wow, yeah.
Kwa upande wako wakijaga unawachinja au?
Sure. Unajua mziki una kitu kimoja, vitu hivyo vipo kwa sababu sisi ni watu ambao tunadili na watu.
Ndio.
Unamconvince mtu anapenda nyimbo yako, ni nyepesi sana kumconvince mtu akupende.
Akupende.
Kwa akili yako unataka mafanikio ya mziki au unataka mademu?
Ndio.
Mziki una vitu vingi sana. Kwa hiyo ukitaka hiki unakipata unachokitaka.
Ndio.
Kwa mimi nafanya mziki kwa ajili ya maisha yangu, that's why.
Na wengi sana wakisha weka mapenzi na mziki tunasikia wanafeli parefu sana.
Yeah, ndo napofail, yeah. Yeah. Sana. Yani mziki hautaki hivyo vitu brother. Yani ukifanya mziki fanya mziki, ukitaka mademu pata mademu. Na utaishia kupata mademu hao hao, na thamani yako mziki inakuwa inashuka pia. Hata baraka za Mungu pia unapofanya fanya sana ujinga, uchafu, mziki hautaki uchafu. Nakumbuka brother Mbara Mwezi wa The Mafik kabla hajafa, nilikuwa naye studio moja hivi, ananiambia da, mdogo wangu, mziki yani uchukulie kama dini yani ndani.
Yep. Ndio.
Dini inavyokukataza vitu vibaya kuvifanya, na mziki pia hautaki vile vile.
Kuvifanya.
Mziki hautaki pombe, mziki hautaki uzinzi, mziki hautaki hiki na kile. Kwa vitu ambavyo vya kijingajinga ambavyo unavyohisi kwenye jamii vinakera, na mziki vile vile hautaki.
Ndio. Ndio.
Ukikosea kidogo kwenye mziki, that's how you fail.
Naam, sasa na umetuambia umefanya na Black kutoka Komoro, si ndio?
Yeah, Ibu Black, yeah.
Komoro ilikuwaje? Mapokezi ulifika vipi na vitu kama hivyo?
Hiyo ni kazi ya uongozi wangu. Namshukuru Mungu uongozi wangu na uongozi wa Ibu Black.
Na nyimbo tu hiyo ya Salama ndio imekufikisha Komoro ama kuna
Management imeangalia fursa ambayo ipo Komoro kimziki, wameona kuwa yani ni kubwa sana, mziki wetu kule unasikizika sana, wakachukua na nafasi hiyo kuongea na manager wa Ibu Black kwa sababu ni watu ambao wapo karibu sana, kwa wamefanya communication, tukadiscuss how to work baina ya watu hao ili Ibu Black akuwe TZ, Almandra akafanya mziki Komoro pia.
Ndio. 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 Komoro.
Kwa namshukuru Mungu tukafanya vitu vingi na kafanya ngoma na mimi pia ambayo hajaachia pia ngoma ya kwake pia Ibu Black.
Ndio.
Na Ibu Black Komoro ni msanii mkubwa sana. Ukimzungumzia Black ni kama mzungumzia msanii mkubwa sana.
Ndio.
Kwa namshukuru Mungu pia kupata nafasi.
Na mara nyingi nchini Komoro ngoma za wasanii gani zinasikilizwa sana kutoka hapa Bongo?
Kule wengi, kule nisiwe mnafiki.
Ndio.
Kuna mziki na sisi sana kina Maromboso, Zuchu, Diamond, wasanii wengi sana ambao wanapendwa sana kule, wasanii Mbosso, Zuchu, Diamond Platnumz, Kiba, nani, Nandy, wanapenda sana mziki wa Kitanzania.
Ndio. Ndio.
In short, Komoro wanawapenda wa Tanzania kifupi.
Sawa.
Yaani wanavyonichukulia mimi ni kama wanavyochukulia wasanii wengine pia.
Naam, na katika ngoma yako ya Salama kwenye nilipata nafasi pia kusikiliza album ya Definition of Love ya Mbosso.
Yeah.
Kuna ngoma moja Mbosso ana flow mule mule kama wewe ulivyo flow kwenye Salama. Hiyo kwako umeipokeaje? Mziki wako umekuwa ama kuna kipi umekitafsiri?
Ni nyimbo gani?
Kuna ngoma moja kwenye album ya Definition of Love.
Hapana, sijapata bahati ya kusikia.
Na ukisikiliza flow zako na flow zake unapita mule mule au amepita mule mule.
Yanayofanana hapana.
Yaani ukimsikiliza Almandra TZ, ukimsikiliza Mbosso Khan, njia ni ile ile.
MC. Yeah. Shit. Unajua kila mtu kwenye mziki ana sikio lake. Unaweza ukasikia fulani ana tone kama fulani, ila kwa sababu mziki wa Kitanzania tuna sound ya Kiafrika, sound ya Kiafrika ambayo wengi wetu tumetokea huko.
Ndio. Ndio.
Kwa inapotokea mfananisho ni kitu ambacho kwenye mziki ni kawaida.
Ndio.
Yako sishangai japo sijasikia ni kwa sikio lako brother, inawezekana ikawa kweli ila sijui. Nikaongea nikajibu vibaya, nikajibu tofauti, kwa usikosea.
Na ngoma yako mpya pia kuna style umeflow kama Joe Boy kutoka Nigeria.
Yeah.
Ni role model wako, tuanzie kwanza hapo.
Issue naambiwa sana.
Ndio.
Iko hivi. Nadhani Joeboy ana flow kama mimi.
Ila sio una flow kama Joeboy.
Yeah.
Swags, the way ulivyo dress.
Facts. Ana flow kama mimi Joeboy. Anajitahidi kuni fatafata.
Ndio.
Pambana.
Sasa apart from mafanikio uliyopata kwenda Komoro na vitu kama hivyo, muziki umekufikisha wapi?
Yeah.
Umekupa mafanikio gani mengine?
Muziki umenipa watu. Nashukuru Mungu nimepata watu wa kweli, watu waaminifu sana.
Ndio. Ndio.
Na kila siku nazidi kujiongezea watu kwenye muziki wangu.
Ndio.
Yeah, mali kubwa sana ambayo nimepata mimi ni watu.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na pia kwenye kila kitu chenye mafanikio of course lazima kiwe na ugumu.
Yeah.
Kwenye career yako ya muziki, unadhani kuna ugumu gani hasa unaopitia?
Changamoto zipo nyingi sana, zipo nyingi sana, zipo nyingi sana.
Ndio.
Ningeweza kuelezea hapa siwezi kuzimaliza, ila zipo nyingi sana.
Ndio.
Kwa sababu naamini hakuna kitu ambacho hakina changamoto.
Ndio.
Zipo nyingi sana. Yeah. In short, kuna changamoto zipo.
Na once ukimuona mtu anataka kuingia moja kwa moja kwenye muziki, una ushauri gani kwake?
Yeah. Kwa kuanza, unajua industry yote kwa kuanza, unapotaka kuanza kitu pap, lazima kutana na kama muziki unaweza kukutana na issue kama kurekodi, kufanya video, ila unapopata management hapo ni issue tena za kusponsor nyimbo, kufanya tu promo basi.
Ndio. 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 Ndio.
Ila kwa mtu anayeanza mpaka a struggle kupata uongozi ni issue ambazo ni ngumu kidogo kwake.
Ndio.
Kwa yani ndo kama hizo labda.
Umezungumzia swala la management.
Yeah.
Kazi zako zinasimamiwa na nani?
Mika zangu zinasema na MD Production, MD Production, Madora Music, ya ndo ambao wanasimamia kazi zangu mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kijana wao wamenimiliki sasa hivi, Mandra TZ nipo chini ya mikono yao.
Na walikuonaje? Ilikuwaje mpaka wakakuona na wakaamua kukufanya wakumanage?
MD baada ya kuachia nyimbo yangu ya kwanza ni Fedede, mimi nyimbo yangu ilitembea sana.
Ndio. Ni Fedede.
Kwa wakaona kipaji, mbona kipaji kipo afu kama vile kinapata kufika hivi akifiki hivi, tukiongezee madini fulani hivi, tukitie maunyamwezi fulani hivi, wakanichukua tukakubaliana.
Ndio. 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 Maunyama.
Ya nashukuru Mungu wanajitahidi kunipeleka sehemu fulani, yani MD Production, thank you so much, nashukuru sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Sasa moja kati ya posti zako za Instagram tuliona umekaa studio na Barnaba Boy. Ilikuwa ni picha tu au kuna kitu behind the pale?
Yeah, bana, si niseme si nifiche. Nadhani muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi.
Ndio.
Yeah, mambo yote yatakuwa wazi.
Kwa hiyo bado hutaki kutuambia.
Kama picha inaongea, kila mtu ambapo atajua kutafsiri picha.
Na bora ingekuwa labda mpo mtaani, mpo studio.
Yeah.
Can you imagine?
Picha ina tafsiri nyingi brother. Unaweza tafsiri hivi, tafsiri hivi.
Ndio.
Kwa watafsiri picha, then after picha itakuja movie kamili.
Ndio. Almandra ni mtu aina gani akiwa nyumbani kwa familia na vitu kama hivyo, kwa mtu ambaye hamfahamu Almandra?
Amara ni mtu ambaye anapenda sana kusikiliza watu, kuomba ushauri kwa watu, mnyenyekevu, mcha Mungu sana, mcha Mungu sana.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi najiona hivyo, ambacho haujakijua kuhusu Almandra ni mtu ambaye anampenda sana Mungu, yani mcha Mungu sana, nina imani sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Tisha sana Almandra, asante sana kwa time yako.
Thank you my brother. Nikavumilia kunyanyasika, anafanya kosa anacheka, neno sama ni sumu kunisumbua, kitu anachofanya amenibabu moyo ameutawanya, wamemchukua wamenipiga danadana, wamemnunua hasara iyepeo ekwe kutwa nashinda ba mimi nalala kwenu getini, watu wananishangaa mie, nimekukosea nini? Sina ushujaa, moyo umeutia pini, chela kali la moto, moyo safi na salama.
Naam, na tumai umeenjoy bonge moja la show kutoka hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Inaitwa Temperature Tatino. Subscribe, like, share na kucomment.